Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, wananchi sasa hivi wamekuja kujanjaruka na wako tayari kukabiliana na mtu yoyote ambaye anaonekana kuwa tishio kwa raia. Kuna kikundi fulani ambacho kimekuwa kikitembea na haya magari ya Subaru, na hiki kikundi ndio kinaaminika ndio kimekuwa kikiendeleza zoezi la kuwateka nyara Wakenya hapa nchini Kenya. Na katika mwezi mmoja ambao umepita, mtazamaji, tumeshuhudia visa vingi vya utekaji nyara, na ni kutokana na hivi visa vya utekaji nyara, mtazamaji wangu, wananchi sasa hivi wameamua kukabiliana na hawa watekaji nyara mahali popote watakumbana na wao. Na kuna visa viwili, mtazamaji wangu, ambavyo vimeweza kutokea hivi karibuni kutoka kule Kirinyaga na pia kule Nakuru. Hapo jana, mtazamaji wangu, wananchi walilazimika kuingilia kati na kuwakataza maofisa wa DCI kuendeleza shughuli ya kumkamata mshukiwa mmoja kutoka pale Nakuru Town. Wananchi, nimekuelezea sasa hivi mtazamaji, wako tayari kukabiliana na mtu yoyote ambaye anaonekana kuendeleza shughuli ya kuwakamata wananchi ama kuwateka nyara wananchi ili hali wao sio maofisa wa usalama. Wananchi wanataka kama kuna mtu ambaye anaendeleza hiyo shughuli akuwe ni ofisa wa polisi ambaye amevaa uniform na wala hajajifunika na aweze kujitambulisha. Wakenya hawatoendelea kutekwa nyara ovyo ovyo na watu ambao wasiojulikana. Kuanzia sasa hivi hata wale abductors ama ofisa wa DCI ambaye anajaribu kumkamata Mkenya bila kujitambulisha na bila kuwa na ile uniform ya kazi, hata yeye anahatarisha maisha yake. Hao Wakenya sasa hivi wako na hasira na hii serikali ya Kenya Kwanza, na huenda wakachukua hatua zaidi mikononi mwao na kuamua kukabiliana na wewe papo hapo. Kama wewe ni afisa wa DCI, hata unaweza kupokea kichapo, lile gari lenu ambalo ni Subaru linaweza kuchomwa. Na hawa wananchi hawajali kabisa, kwa sababu wamekuja kugundua hii serikali yenyewe imekana ya kwamba sio yenyewe imekuwa ikijihusisha na visa vya utekaji nyara kwa wananchi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo wananchi hawana budi ila kujiwekea ulinzi wao wenyewe. Mahali popote wanaona maisha yao yanahatarishwa na hawa abductors, basi wanalazimika kujiwekea ulinzi wao wenyewe. Mtazamaji, nataka nikuwekee hii video uweze kuona vile ambavyo mambo yalikuwa kule Nakuru hapo jana, ambapo wale abductors walikumbana na kipindi kigumu sana na hata waliweza kufurushwa na wananchi ambao walikuwa na hasira, kwa sababu wale abductors walikuwa wanataka kumkamata Mkenya mmoja kwa kumlazimisha, lakini nao wananchi walifurika pale na kuhakikisha kwamba yule afisa wa DCI amekimbilia usalama wake. Alafu mtazamaji, kuna ujumbe mwingine ambao nitakuwekea hapo mbele kutoka kwa Seneta Onyonka ambaye anaendelea kuikashifu hii serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na hivi visa vya abductions ambavyo vinaendelea kutendeka mara kwa mara. Hebu tazama mtazamaji, halafu tutaendelea.
Mwachilie! Ajitambulishe! Jitambulishe! Ajitambulishe!
This narrative that in our country we are trying to normalize the abnormalities, the fact that a cabinet minister in her government, my government, who has come out publicly and talked about how his son was abducted. And indeed, I want to tell you, Madam Shollei, Deputy Speaker, actually Justin Muturi talked to me about the abductions himself. And there's more detail I have that I can't disclose here. There is more I know that I can't say here.
See, which I don't know.
The people who he talked to and what they told him, the conversation is mind-blowing. All right? After this incident of Justin Muturi, I was so incredibly happy that my party leader, Raila Odinga, pronounced himself and said, stop this nonsense of abducting Kenyans. And Madam Shollei, then what does she do? She was there when our president, William Ruto, said, I will stop the... So this narrative that she's trying to create, that, you know, these are people we don't know. They are wearing balaclavas, and in fact, they are having these cars.
I didn't say that. I didn't say that.
And in fact, just let me finish what I'm saying. And in fact, where we are, there are 6 guys who've been found.
But I did not say that.
Madam Shollei, we are a country that believes in the rule of law.
That's why we are in court.
No, just hold on, Mama. Please hold on, Your Excellency. We are not here to discuss the methods used and whether they were legitimate or not. What we are saying is what is happening is against the law of the land. It's unconstitutional to pick anybody and keep them beyond a certain limit of time, because the constitution that we have been swearing to expects me as a leader. So when you are telling me that as a deputy speaker that you cannot pronounce on this matter, because when you are a deputy speaker, you are somebody who's different. And in fact, these people, the parents should go and give these reports on missing persons.
No, I have pronounced myself on it.
Deputy Speaker, Madam Shollei, these people are not missing. They are being abducted. They are being taken from their homes. There are CCTV cameras. The cars that are picking them are known. They are government cars. Everybody knows that kids have been killed. People are being killed and thrown into mortuaries and picked from there. How you make me feel that actually we are in a country where there's a group of people who completely would rather have everybody in this country killed because they criticize the government, because of their interest, because this country is larger than any of us. This country has reached a stage, if this nonsense doesn't stop, Ayub, they'll come for you here next.
Na mtazamaji, serikali ya William Samoei Ruto imekana kabisa kwamba sio yenyewe imekuwa ikihusika na hivi visa vya abductions hapa nchini Kenya. Na hapo mwezi wa Disemba, William Samoei Ruto mwenyewe aliwahi kuzungumza na kusema ya kwamba atakomesha visa vya utekaji nyara, lakini bado 6 kati ya wale vijana ambao walikuwa wametekwa nyara ni watano tu ndio waliweza kuachiliwa. Kuna mmoja mpaka siku ya leo familia inaendelea kuililia serikali ili waweze kumwachilia yule kijana wao, na bado kuna wengine ambao walitekwa nyara kule Mlolongo wa 4 ambao bado haijulikani mahali ambapo walipo. Serikali imebaki kimya na haitaki kupeana ripoti yoyote kuhusiana na kupotea kwa Wakenya kwa mara kwa mara. Na ndio unaona tayari kuna mashirika ya kisheria, mashirika ya kutetea haki za binadamu ambayo yanataka hizi kesi za abductions ziweze kupelekwa kule kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, ndiposa hatua zaidi ziweze kufanywa hapa nchini Kenya, uchunguzi zaidi ufanywe na ICC kuhusiana na hivi visa vya abduction. Serikali yenyewe ni kama imeshindwa kufanya uchunguzi na kupeana ripoti ni nani ambaye anaendeleza hivi visa vya abductions hapa nchini Kenya. Na hata ukisikia vile ambavyo baadhi ya wandani wa William Samoei Ruto, wabunge wanazungumza na kiburi sana, kumaanisha kana kwamba wanajua ni nani ambaye anafanya hizi abductions hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.